Ulale peponi afisa Dennis Momanyi wa kikosi cha Recce Ruiru, ulioa tu hivi majuzi na sasa umetuacha mapema mno. Kamwe hatutokusahau. Sehemu ya ujumbe katika mtandao wa Facebook wa Recce, labda ndo hali waipitiayo kila mara maafisa hawa. Leo una mwenzako, kesho hayupo. Wakenya wakijiuliza maswali kuhusu utayari wa vikosi vya kupambana na magaidi nje na ndani ya nchi. Lakini huenda familia ya Dennis Momanyi, mmoja wa maafisa wa kikosi cha Recce atokaye Kisii Bogichora, ina maswali mengi zaidi kuliko wewe na mimi. Marehemu Momanyi anasemekana kuacha mtoto mchanga, lakini ari ya kuilinda nchi yake dhidi ya tishio la ugaidi huko Kapenguria ilimuondoa mchanga. Je, maafisa wa Recce huwa na hiari ya kuchagua misheni ya kwenda katika muda mahususi kwao?
Normal lives go on in the background. People are dads, fathers, brothers, sisters. They come from families. And for the deceased Momanyi, God rest his soul in peace. It so happened that he just had a baby. That is something that possibly the force was aware of or wasn't aware of. But the most important thing is an officer, is an operator of the Recce squad, and he was in the right state of mind.
Kikundi cha Recce ni sehemu ya kitengo cha GSU ambacho hupata mafunzo makali na maalum ya kupambana na magaidi tofauti na wenzao. Wakenya walikifahamu vyema kikosi hiki wakati wa shambulizi la Westgate na chuo cha Garissa mwaka jana kwa kuwafagia magaidi katika muda wa dakika 12 pekee. Lakini je, familia za maafisa hawa kama mkewe marehemu Momanyi huwekwa tayari kwa hatari iliyoko vitani?
We, the citizens, are we behind it? Do we accept that the fight against terror is something that we'd have some people sacrifice their lives for? And the best that families can do is to pray for their sons and daughters who are on the front line doing good business.
Naam. Lakini mbali na maombi, wanajeshi hutakiwa kuwa na nia safi waendapo vitani. Naam, ijapo wataalamu wataweza kujadili na kuzungumza mengi kuhusu kuandaliwa kwa hawa wanajeshi kila wanapoenda vitani, inafaa kufahamika vyema kwamba hii ni taaluma ambayo heri na shari hupatikana vitani, lakini zaidi ya yote ni ulimwengu mzima kujumuika ili kuweza kupigana vita dhidi ya ugaidi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.